Karibu tuendelee kuzungumza michezo na tuko hapa na mchungaji wa Simba kuyazungumza mengi. Mchungaji, habari za leo?
Mungu ni mwema sana.
Uko vizuri kabisa.
Tumekumisa sana, tumekumisa, tujakuona siku nyingi.
Nimemiss pia, pole na majukumu.
Tunashukuru Mungu. Kwa sababu mtanange inabidi ndani ya siku 3 umeshazungumza naye.
Mapema sana.
Kama hujamuona mambo unaona kama mjini haendi.
Majukumu ya hapa na pale.
Tunamshukuru Mungu.
Lakini kubwa zaidi mchungaji, kabla tujaenda kuzungumzia mchezo hapo kesho, mchezo mkubwa kabisa, Kariakoo Derby ambao ni ufunguzi wa ngao ya jamii. Kuna taarifa ambayo imetoka kwenu sio nzuri kwa upande wa Simba, mmefungiwa bana kutoka FIFA, kutoka mashabiki bora hadi mashabiki wa kufungiwa na FIFA kutoshiriki katika takriban michezo miwili uwanjani kwenye michuano ya kimataifa.
Ukisikia ukubwa ndio kuna timu kubwa lazima kufungiwa, lazima ifungiwe. Tunaona kama National inafungiwaga na ni Wydad wanafungiwa. Kwaona ukubwa ndio huo. Ukishaona timu inaanza kufungiwa jua tayari ishaanza kupiga hatua. Ukiona timu haifungiwi jua bado iko kwenye nidhamu ya nyumbani.
Kwa nini hii haimaanishi kwamba mmekosa nidhamu kama mashabiki?
Hapana, ni tempo. Timu kubwa lazima washabiki wana tempo ya kuhitaji ushindi na kuhitaji makombe. Kwa hiyo unakuta ndio yote yamekuja kutokea. Kwa hiyo unakuta hilo inasema ni mechi ya Al Masry na Simba ndio issue ilitokea. Ndio wamenukuu hiyo na kwamba kuna vitu vilitupwa uwanjani vyenye ncha kali. Kwa hiyo mwisho wa siku wamekuja kutuadhibu. Na hivi naenda pamoja na adhabu na kutoa faini. Kwa vyote viwili kwa wakati mmoja. Hawajatuachia kimoja, ila tutakata rufaa. Ikiwezekana kimoja tuachie. Tulipe and then sisi tuingie uwanjani.
Mtakata rufaa na makosa tayari mnayo.
Makosa ndio, kwa sababu tukishapigwa faini ujue tayari na rufaa, ukishakata rufaa and then baada ya hapo wao wataona kwamba kama ukata rufaa ngoja tuachie moja ama tulipe faini au vyote kwa mpigo kama unavyoona mahakamani. Ndio inavyokuwa.
Lakini hii itaenda kuwa kosti kwa namna fulani, kwa sababu tunafahamu advantage ya mashabiki wanapokuwepo uwanjani kuwapa morale wachezaji hasa kwenye hii michuano ya kimataifa.
Kwa ujumla mechi za kimataifa kama una washabiki nako ni pigo kubwa. Na Benjamin Mkapa au kwa Lupaso, Simba anategemea sana mashabiki ili waweze kupata matokeo. Kwa hiyo kama itatokea kutakuwa na matokeo itatuathiri sana. Kwa hiyo viongozi wanapambana ili tuweze kupigwa hiyo faini and then washabiki waweze kuingia. Kwa hiyo najua tutapata jibu muda si mrefu. Yeah.
Ni taarifa ambayo ipo kwamba mnaenda kudai ama kukata rufaa.
Taarifa hiyo ipo na Simba washaanza process hizo. Kwa muda wote unaweza kukata rufaa na maisha bado yakaendelea. Yeah.
Lakini kama mambo yatasalia hivi itakuwaje mchungaji?
Basi tutaenda Mwembe Yanga kwenda kuangalia. Sasa hivi tuna sehemu yetu Mwembe Yanga. Kama itashindikana na Mwembe Yanga, wao wanacheza taifa, tunaenda kuangalia kule. Kwa hiyo hilo litatuathiri. Tumezoea kwenda uwanjani, tumezoea kuichangia timu yetu mapato. Kwa hiyo likitokea hilo kwa kweli litatuathiri kwa asilimia kubwa sana. Yeah.
Linawapa somo gani hadi hivi sasa?
Ni nidhamu. Mechi zile zinahitaji nidhamu na mechi zinahitaji vitu ambavyo CAF hataki na msivifanye. Na siku ile tuliona kuna vitu kule vilirushwa uwanjani na wale waliingia wakawa wanaviweka kwenye mfuko. Umeona? Sasa hivi sio vitu vizuri kwenye mpira, vinatuharibia. Inawezekana ni wahuni wachache tu ambao wanatufanyia, kwa sababu kama hujuma, kama mtu anatupa vitu kama visu, vitu vyenye ncha kali, ni mbaya sana kwa wachezaji. Kwa hiyo sio kitu kizuri.
Tutoke hapo mchungaji, tuitazame siku ya kesho tarehe 16 ambayo mengi yamezungumzwa. Hatimaye mnakutana kwenye mchezo wa sita mfululizo mara baada ya kufungwa mitano mfululizo. Kwanza kwa upande wako umeshuhudia kikosi chenu cha Simba, lakini pia wananchi umewashuhudia. Tunaenda kukutana mchezo aina gani hapo? Kwanza tuuzungumze kidogo.
Kwanza ni mechi ambayo ni mechi itakuwa ngumu sana. Simba wamesajili, Yanga nao wamesajili safari hii. Wote wamesajili. Kwa hiyo hapo itatokea atakayechanga karata zake ndio atakayeshinda. Kwa sababu ukiangalia kwa ujumla dabi hazina mwenyewe. Ila sisi ndio tuna matokeo mabaya ya kufungwa mfululizo mara tano mfululizo. Kwa hiyo kama ikitokea kesho itakuwa ni mara sita. Kwa hiyo hatuombei itokee tena. Tunachoomba hata kesho tuweze kushinda hii mradi, tuweze kuweka mambo sawa. Kwa sababu tukifungwa tena kesho jua hali itakuwa sio nzuri. Kuanzia kwa washabiki, hata hao viongozi, hata wachezaji itawavuruga. Kwa sababu tunakoelekea tunaelekea kwenye meza ya kimataifa pamoja na ligi. Kwa hiyo kesho tunahitaji ushindi kwa namna yote. Na ukiangalia mtu ambaye ataathirika kati ya hao wawili, mmoja akifungwa, atakayeathirika ni sisi. Sisi tukifungwa itatuathiri sana. Kwa hiyo tunahitaji ushindi kwa njia yoyote. Kwa hiyo ndio maana unakuta mimi bado sasa hivi niko kwenye maombi na bado nimeendelea kufunga kuhakikisha kwamba kesho tunapata ushindi. Ushindi wa kesho ndio tutakuvusha sisi. Na ushindi wa kesho ndio utatupa dira, Simba inaelekea wapi, Simba inaenda wapi kwa ajili ya ushindi wa kesho. Endapo tutafungwa kila kitu kitaharibika. Hata hiyo dira yenyewe itakuwa haiko kwenye mstari. Kwa hiyo sisi kesho Mungu atusaidie Simba kama Simba, angalau tushinde, kwa sababu haiwezekani mara tano zote mfululizo. Basi hata hii ya sita tupate ushindi hata wa goli moja, Hata goli mbili na sisi tustarehe na sisi tufurahi jamani. Miaka mara tano mfululizo ni mara nyingi zaidi. Huu ni kama uonevu, inakuwa sio sawa. Kwa hiyo tunaomba kesho tushinde kwa njia yoyote. And then baada hapo na wao Yanga wameapa, wamesema wakubali. Na wao wamesema wataendeleza pale walipoishia.
Walipoishia.
Sasa hiyo shughuli sasa iwe pevu. Sasa kiongozi wetu wa bodi mpya aliyekuja Christian Magori aonyeshe ujasiri wake. Wakina Barbara aonyeshe kitu ambacho wanacho. Bodi mpya wafanye kitu kesho tuweze kushinda. Na ningetamani sana kesho hata kipa huyu nani asianze.
Nani Ansi Yakubu.
Kamara aanze Tanzania 1 pawe na mabadiliko. Huyu naye kidogo awe mgeni kwa watu wa Yanga, awe mgeni vile vile kwenye mambo kama hayo. Lakini yule mimi bwana yule mimi nani Kamara nina wasiwasi naye.
Unataka mkampe pressure Yakubu.
Mimi sijapenda. Kama ile goli la pili lile. Kwa nini umfuate nani Pacome? Si ungetulia golini. Unamfuata Pacome unamvamia vile, refa lazima yake penalty. Sasa hii kitu mimi sijapenda. Mechi hizi na tension kubwa. Kwa hiyo sisi tunachohitaji kesho, ikiwezekana Yakubu kama wanasikia viongozi ndio aanze. Sio ndio mpaka hapo. Yakubu ndio atataka kutubeba, lakini kama asicheze tena mimi na wasiwasi naye.
Una wasiwasi na Kamara.
Kama viongozi wananisikia na mimi nitawapigia simu niwaambie aanze huyu Yakubu.
Hilo ni eneo la golikipa tu ambalo umetoa mapendekezo yako kwamba aanze Yakubu. Umekitazama kikosi chako siku ya Simba Day. Hatukupata nafasi ya kuzungumza mimi na wewe mchungaji. Uliona aina gani ya kikosi? Kuna mabadiliko yoyote kutoka msimu uliopita na msimu huu kwa maingizo mapya?
Ndio Simba safari ana timu mbili. Timu mbili zote ambazo zinacheza. Mwaka jana ilikuwa akitoka Mpanzu kuna mtu mwingine tena wa kucheza. Akitoka sio nani, lakini sasa hivi timu yote ina wachezaji karibu watatu watatu. Ukiangalia beki, viungo, wafungaji ni mwalimu wewe mwenyewe tu. Na katika kitu ambacho kitamkosti nani Fadlu, kaletewa kila kitu wewe mwenyewe ashindwe. Masteka wote wa aina zote unazo. Unao wasteka kupigwa kwa vichwa, unao watu wa faulu, unao watu wa kufunga magoli ya mbali. Sasa akifeli kesho atafeli, tutakuwa hatuna excuse naye tena. Kwa ujumla kesho Fadlu tunahitaji ushindi. Kesho hatuhitaji yani maelezo yoyote, hatutaki maelezo yoyote.
Zaidi ya ushindi.
Tunataka ushindi kesho kwa sababu haiwezekani Yanga watufunge kwa mara ya sita. Haijawahi kutokea. Kwanza ikifungwa mara tano tu. Nimetoka kuongea na viongozi wangu wa zamani, wameniambia haijawahi kutokea. Kuna kiongozi wa zamani nilikuwa naye leo anasema hii ni aibu. Sisi tukirudi wala watufungi. Haiwezekani tukakaa yani mara tano mfululizo. Mtu anakukandamiza tu ustuki tu. Kwanza hata watu siku hizi wastaarabu. Mara wale wa zamani wanajua kwamba kwa mara tatu tu uongozi usingekuwepo. Sasa siku hizi kuna ustaarabu. Sasa ustaarabu huu ndo unazidi kutuumiza. Kesho hatukubali kufungwa tena na Yanga. Kama tutafungwa na Yanga kesho, na mimi nitatoa tamko kesho. Kwa mara ya kwanza.
Kama mtafungwa na Yanga,
Na mimi nitatoa tamko. Sije kutoa tamko na mimi kesho nitazungumza. Kwa sababu itakuwa ni aibu sasa hii. Wameshatufanya sisi kama mdoli sasa. Itakuwa sasa hii sio sawa. Na inanifedhesha nembo ya Simba. Na inaangusha nembo ya Simba. Uwezo ukafungwa mara sita na mtani wako mfululizo na viongozi bado wapo. Never, hiyo haiwezekani. Kwa hiyo mimi kesho nitatoa tamko na mimi nategemea kesho tutashinda. Na mimi nitaendelea kuomba Mungu atusaidie kesho tushinde ili tukwepane na hii aibu. Wewe ndugu zangu pale nje utazungumza nini? Watu wa Simba tutazungumza kitu gani mara ya sita? Tutaonekana wanyonge, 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 wanyonge. Kwa hiyo kesho kama tutafungwa, kuna watu itabidi waajibike. Itakuwa haina jinsi.
kipindi ambacho nyie mmesajili, mmeongeza maingizo mapya kwenye kikosi chenu. Hapo hapo Young Africans wamewaletea watu kama wengine wanaoita AI, Artificial Intelligence, yuko pale ambao wanamuita Doumbia. Lakini pia pale kuna Washawasha wanamuita pale. Bado haiwashtui kuona kwamba Simba mnahitaji muda zaidi ili kuweza kucompete na Young Africans?
Kwanza kiuhalisia tu, kwa safari hii ndio tuna timu nzuri zaidi kuliko Yanga. Kiuhalisia. Sasa shida inakuja sasa nje ya uwanja na mipango. Simba na Yanga unajua nje ya uwanja kuna mambo mengi. Sio ndani ya pitch. Ndani ya pitch Yanga hatuwezi. Sasa Yanga wanaweza katuzidi nje ya uwanja. Sasa ndio hilo ninalosema hivi, viongozi waliopo wajue nje ya uwanja, wajue jinsi ya kuicheza hii mechi. Hii mechi kama penalty ya mwisho. Kwa sababu hii mechi endapo tutafungwa, narudia tena, watatuvurugia ratiba zote na malengo yote yatavurugika. Wewe niambie, tumetoka kuchukua ubingwa kucheza finali kombe la shirikisho barani Afrika. Tumefungwa na Yanga, yale yamefutika yote. Yameonekana Simba hajawahi kufanya vizuri. Na ukiangalia kitakwimu katika kipindi ambacho Simba ilifanya vizuri ndani ya miaka karibu 10 15 ni mwaka jana. Sisi tumetoa mfungaji bora, sisi tumecheza finali, tumeshika nafasi ya pili. Umeona bana? Inaonyesha jinsi gani tumeimprove sana, tumefanya jambo kubwa. Ndani ya miaka 30 Simba kwa mara ya kwanza anacheza finali. Lakini kitendo cha kufungwa na Yanga yalifutika yote kama Simba hajawahi kwenda finali. Kwa hiyo kesho narudia tena, viongozi wajipange kwa njia yoyote. Au kama kuna sehemu wanafeli waniite niwaelekeze.
Tuhakikishe tunashinda. Kama kuna sehemu zingine wanafika, kwa sababu hii sasa hii sura zetu tutaweka wapi? Kwa sababu kila kona sasa hivi unajua Yanga wameshatudharau sasa hivi, wanasema sisi tunaendelea pale palipobaki. Yaani ni kawaida, yani ni kitu cha kawaida.
Mnaendelea kuishia.
Palipobakisha. Sasa uone kwamba hii ni fedheha kubwa sana. Nembo ya Simba inafedheheshwa kiasi hiki. Yaani ile nembo ya mnyama inaonekana sasa hivi si kitu. Watu wanaichezea wanavyotaka wao. Hii sio sawa. Lazima nembo iheshimike. Simba iheshimike, ni timu kubwa barani Afrika. Tuendelee kuheshimu. Wazee wetu wameiacha Simba ilikuwa inaheshimika. Kwa nini leo watu wanakuja kuifedhesha? Haiwezekani. Kwa hiyo ndio nasema hivi, kesho tukifungwa itabidi watu waajibike. Itakuwa haina jinsi. Kwa kweli.
Kwa hiyo mchungaji, kama mtafungwa itakuwa sio quality ndio imeamua, quality ya wachezaji itakuwa ni mambo ya uongozi, kwani viongozi ndio wanacheza pale uwanjani.
Narudia tena. Sisi Simba Sports Club, ile nembo wazee wetu waligharimikia kwa gharama na wengine walikufa kwa kutetea ile nembo. Kwa leo tuwe tunafedheka na mtani anatufunga anavyotaka yeye. Hiyo ndio kitu ambacho mimi naikataa na sio fair na sio vizuri. Ndio umekuta leo nimecharuka kwa swala hili. Kesho hatukubali kufungwa. Tutafungweje? Tunafeli wapi? Mara sita kutoka mara sita tunafeli wapi? Haijawahi kutokea tokea waasisi wa Simba na Yanga. Simba kufungwa mara 5 mfululizo. Hii haijawahi kutokea. Kwa hiyo kesho mimi kwa kweli swala hili mimi sijui, lakini Mungu atusaidie. Na mimi na imani tutashinda ili asije akatokea ambayo tunayaona mbele yetu.
Mmoja kati ya wachezaji ambao ulikuwa unawahusudu sana akiwa Young Africans na ukasema kuondoka kwake kwenu kuna unafuu, tunamzungumzia Khalid Aucho, hayuko sasa hivi. Stephane Aziz Ki hayupo sasa hivi. Kunakuwa kuna unafuu kiasi gani kwa upande wenu kwa kosa hawa watu kwa upande wa pili?
Yaani shida Simba na Yanga sio kikosi kilichopo. Simba na Yanga hata timu ya Yoso. Ukiambia Simba na Yanga hiyo hapo. Nje ya uwanja wana mipango yao. Yaani hao kina Aucho kuondoka labda kwenye ligi sasa ndio hapo unaweza kusema labda hivi, lakini Simba na Yanga wana mipango yao, yani wana aina yao ya maisha yao ya nje ya uwanja. Wewe hujawahi kuona pale watu wamezuiliwa wasiingie uwanjani. Wanaulizwa nini, wanasema hao wamekuja na mbuzi. Wengine wamekuja sana watu wafupi. Yaani Simba na Yanga wana maisha yao. Maisha yao ya Simba na Yanga wenyewe wanayajua. Mpira unachezwa nje ya uwanja. Timu mbovu inashinda, timu nzuri inafungwa. Ndio Simba na Yanga walivyo. Ndio maana karudia tena akasemeje, kesho viongozi wafanye wanavyofanya. Kwa sababu leo inabidi nikalale taifa kule nje.
Wewe
Ni sasa nitafanyaje sasa? Napewa majukumu ambayo sio kwangu. Nikalale kuhakikisha kwamba asubuhi nikiondoka pale vitu vyangu vimekaa sawa, jioni tunashinda. Sasa nitafanyaje sasa? Nafanya kazi za ziada.
kunakuwa kuna walinzi pale, tukikukuta sisi tutasema huyu kaja kufanya nini?
Mimi nazunguka uwanja tu nje, kule kule hawafiki. Mimi najua vitu vyangu ninavyofanya. Kwa hiyo haya mambo yote unayoona haya ni kuona jinsi gani inabidi tuingilie kati tuhakikishe ushindi unapatikana siku ya kesho. Kwa hiyo hii ni turufu ya mwisho ambapo na mimi nimesema kwamba tukifungwa nishatoa ahadi zangu. Kwa hiyo yani nasema hivi, hii ndio mechi ya mwisho.
Utatoa tamko,
Yaani kesho hatuhitaji excuse yoyote ya kocha, sio excuse hatuhitaji. Viongozi excuse hatutaki. Kesho tunataka ushindi. Full stop.
ndio mnachokitaka.
Nembo ya Simba imechezewa mno. Hii nembo waasisi wamehangaika nayo. Wengine wamekufa kwa ajili ya nembo ya Simba. Kwa nini Yanga atufunge kiasi hiki? Mara 5 mfululizo. Ina maana kesho tukifunga mara ya 6. Haiwezekani. Hiyo kitu hatutaki itokee. Ndio maana unakuta mpaka mida hii mimi naendelea kusema maneno. Viongozi wasimame katika zamu zao. Na wachezaji wasimame katika zamu zao. Kesho hatuhitaji maelezo tena.
Kwanza tuliweke hili sawa. Sasa hivi Simba haijengi timu,
Sasa hivi tunahitaji matokeo. Sasa hivi hamna cha kujenga timu. Kama ni nyumba ishajengwa, ishaisha, iko kwenye finishing imeshamaliza, na sasa hivi tunatafuta mpangaji wa kuhamia. Basi. Lakini sema hakuna excuse yoyote kusema eti oh bwana hii nyumba sio inaufa.
hakuna excuse yoyote.
Nyumba imeenea. Unasoa, una mkwala. Sio umeelewa mpaka hapo? Una mwalimu, wewe una shida gani? Acha hivyo, kushuka hapa chini una Kante, una Kagoma. Sio umeelewa? Huku una Kibu, huku una Mpanzu. Sio umeona maana? Huku una Rushan. Hujashuka chini una Kante. Sasa hii Simba inashindwa vipi? Hapana, hatutakubali. Hiyo ndio swala tunaenda nalo. Hatutakubali safari hii. Safari hii viongozi wafanye kazi ya ziada tuweze kupata ushindi. Mimi kama mimi nalozungumza, ninaumia kwa sababu mimi ni mtu wa siku nyingi vile vile. Nimeona watu huko nyuma walivyokuwa wanaumia na timu yetu. Leo hii watu wanachukulia kawaida tu. Hii sio Manchester bwana. Hii ni Simba. Sisi lazima tuendelee kushinda na kumfunga Yanga, ndo ukubwa wa Simba Sports Club. Na ukubwa wa Simba Sports Club ni kumkandamiza za kutosha Yanga. Ndio vitu tunavyovitaka sisi, sio kuonewa kila siku. Never.
Hiyo kitu.
Wachezaji watatu mnawakosa hapo kesho. Kante uliyemtaja anakosekana, Jonathan Sowah mnamuita Simba mweusi au ama nini mweusi anakosekana pia, lakini pia Mohamed Bajaber anakosekana kwenye kikosi. Unaona pengo kiasi gani kuwakosa hawa nyota watatu kuelekea mchezo wa Kariakoo Derby, mchezo mkubwa kabisa.
Simba na kikosi kipana sana. Yaani wale usipokuwepo kwa wale waliosajiliwa, Simba bado inatisha. Kwa sababu ukiangalia kesho pale tuna mwalimu striker huyo, alafu tuna Mukwala. Alafu kushuka hapa chini tuna Semfuko yupo. Umeelewa? Alafu kushuka chini tena hapa kuna huyo Kagoma. Alafu tena tuna Yasini ujue bado yupo. Bado tuna nani? Tuna Jean Charles Ahoua, mfungaji bora wa ligi. Umeelewa? Alafu tuna wingo tuna Mpanzu. Alafu tuna wingo tuna Kibu Dennis. Umeelewa? Sasa Simba anafeli wapi? Anafeli wapi? Hata kama leo hawapo, timu bado tunayo. Yaani Simba sasa hivi ina vikosi karibu viwili na watu benchi bado wapo. Sasa wanashindweje kesho kuanza kutupa matokeo mazuri?
Simba mmesheheni.
Kesho tunabidi tumkandamize Yanga kama tatu hivi. Mpaka half time tuna mbili. Yaani ndio kitu tukienda vizuri. Ndio hilo ambalo tunalitaka sisi wana Simba. Tumechoka kuwasindikiza Yanga. Hilo haiwezekani. Na mimi kesho baada ya kukesha leo uwanjani mapema sana saa 4 tena niko pale. Yaani hii mechi mpaka nishinde. Yaani bila hivyo mimi sijui maisha yangu yatakuwaje. Bila hivyo maisha yatakuwa magumu mno.
Kwa nini?
Umeona maisha yangu mimi yatakuwa magumu mno. Hii mechi ni ya kushinda. Ndio maana unakuta safari hii hivi nimekuja hapa kuna vifaa nimekuja kufuata hapa vya kwenda navyo huko. Vifaa gani? Watu wa maombi. Ndio naondoka nao muda si mrefu.
Shughuli mapema sana.
Mapema sana tunaenda nao mpaka saa 8 usiku kuiombea Simba. Sasa tutafanyeje? Ndio kazi tuliopewa. Na ikionekana kwamba mchungaji eti na yeye anasema anaombea timu ishinde, hafai kuwa mchungaji wa Simba, aondoke zake tu. Sasa wewe kila siku unaombea timu inafungwa, sasa una uchungaji gani? Timu ishinde ilete matokeo.
Wanaita mchungaji tapeli.
Wewe unasema wewe unaonekana uko jirani na Mungu, tupe matokeo. Sasa wewe kila siku utoe matokeo. Nikupe kisa kimoja. Miaka ya zamani bwana, walikaa miaka 3 hakuna mvua. Mfalme bwana akamkamata yule nabii akamwambia hivi, bwana tunahitaji mvua, nakupa siku 2 mvua inyeshe. Ah, mbona alipiga magoti akamwambia Mungu hivi na uawa kesho kutwa. Fanya dharura mvua ifanyeje?
Inyeshe.
Unaambiwa ile saa 9 akaonekana kawingu kadogo baharini, wakasema lakini dalili zile inawezekana za mvua, lakini mvua ilinyesha.
Inaweza ikashuka.
Na mimi nasema kwa jinsi hali ilivyofikia ni ushindi lazima upatikane. Bila hivyo nitaonekana mimi mwongo, nitaonekana tapeli. Kwa hiyo wewe na Mungu tunataka Simba ishinde. Ndio hilo ambalo inabidi lionekane. Kama Simba kushinda hufai na ufutwe. Sasa una maana yote kuwepo. Unajiita mchungaji afu timu haishindi. Inasaidia nini? Kwa hiyo kesho kutwa, yaani kesho ushindi utapatikana kwangu mimi. Sasa sijui viongozi nao wamejipangaje. Kwa sababu kila mtu anatakiwa ajipange kwa sehemu yake.
Kwa sehemu yake.
Yeah.
Tumzungumzie Rushine De Reuck ambaye alionyesha kiwango bora sana siku ya Simba Day na akaonekana kuimbwa sana. Kwako ni mchezaji wa aina gani baada ya kumuona pale ameondoka ukuta wa Eriko, lakini amekuja Rushine De Reuck kwenye kikosi cha Simba?
Sarusha ni habari nyingine. Sisi kacheza kombe la dunia la vilabu. Ile level za juu, zile class kubwa. Watu wenye class kubwa pale ni yule na captain wa Bafana Bafana.
Kuna Neo Maema,
Yeah, yule ndio faili la kubwa sana. Alafu na beki huyu Hamza nani wanamuita nani wanamuita Kamara. Kamara nani Nabi Kamara ni klasi za juu sana.
Nabi Kamara.
Wale wachezaji wa klasi za juu. Charles ya huwa ni klasi za juu. Ni wachezaji ambao klasi zao ni za juu mno. Kwa hiyo wanakuja kwenye ligi hiyo lazima waonyeshe vitu tofauti. Ndio maana siku ile uliona yule anatumia akili, hatumii nguvu. Mpira unakuja, anatulia, anaondoka nao. Sasa kuna watu wengine hawakumuelewa ujue yule. Wanakuambia yule bwana ni mzito. Wachezaji wakubwa ndio wanavyochezaga vile, hawana spidi. Wenye papara si washaondoka sasa. Wenye papara si ndio kina Chama leo. Anakaa hivi mwisho siku papara anajifunga yeye mwenyewe. Huyu ndio beki sasa ambaye anatumia akili. Na huyu ndio atatusaidia kwenye klabu bingwa barani Afrika. Ni mchezaji wa klasi ya juu mno sana, na kina Kamara ni klasi kubwa sana. Watu ni klasi kubwa nikutajia ni hao watatu ndani ya Simba Club. Soa usimuone hivi kwa sababu kacheza ligi ya kwetu. Na ni klasi kubwa sana. Ukimwangalia Mukwala hata anapocheza timu ya Uganda the Cranes anaonyesha uko, yani ni mtu gani anaonyesha ana kitu kikubwa zaidi.
Timu ya taifa.
Acha mwalimu kimbio tu unaona kwamba kweli huyu ametoka kwenye timu ambayo ilikuwa na, yani timu ambayo ilikuwa na mipango, Wydad Casablanca. Kwa hiyo tutegemee makubwa sana ndani ya Simba. Kwa hiyo mimi narudia tena, mwalimu wa Simba akifungwa mechi ya kesho, sijui atatupa herufi gani ya kutueleza.
Kesho
Kwa sababu kafungwa mara ya kwanza mwalimu anafungwa dabi 3 itaonekana, na bado yuko Simba.
kwa mara ya kwanza.
Kwa mara ya kwanza je kutokeaga hiyo. Nani alifungwa hapa mechi moja tu? Yule mzee wa watu.
Yule Brazil wa watu. Robertinho. Mechi zote kashinda, mechi moja tu. Hiyo yote akamwambia bwana endelea na shughuli zako.
Wakamnyoa.
Kwa hiyo mwana wamemheshimu sana yule mwalimu wa Simba huyu walioko, kesho aonyeshe kitu cha ziada. Na tabia ya kurudisha mipira nyuma iache. Mfumo wake ule ubadilike. Sasa ni tumwambie ukweli tu. Mifumo ile kuchezea mipira achane nayo. Hii inatugharimu. Ndio maana unakuta saa nyingine tunajifunga. Kwa sababu tunajichunga mwisho siku mtu unamshinda, mtu anauchukua anaenda anaweka. Kwa hiyo mwalimu abadilike naye, kuna vitu vya kubadilika. Kesho hatuhitaji maelezo ya kumpenda mtu. Kesho tunachohitaji Simba ipate ushindi. Full stop.
Maelezo?
Hakuna kwamba eti huyu sio amekufanya hivi. Kesho tunahitaji ushindi. Baada ya mechi pale tuseme kwamba tumeshinda goli 3 au 4, ndio kitu ambacho tunakitaka siku ya kesho.
Lakini umekitazama kikosi cha mpinzani wako na eneo lao la ushambuliaji, yuko pale Clement Mzize, yuko pale Pacome Zuzu, majina ukiyataja pale yuko Maxi Mpia Nzengeli. Ni wachezaji ambao wana class kubwa ambao wameionyesha tayari, sio wa kusimuliwa. Kila mmoja anaujua ubora wake. Unadhani pale mtazuia vipi mashambulizi ya aina ile?
Mechi za Simba na Yanga haziangaliagi wewe una class kiasi gani. Mechi za Simba na Yanga zina mipango yao. Huyo Pacome kesho unaweza kumkataa. Huyo Max kesho unaweza kumkataa. Mpaka anaweza katolewa kabisa. Mechi za Simba na Yanga zina mambo mengi nje ya uwanja. Ndio hilo nalokuambia mimi. Mimi ninachosema ni nje ya uwanja. Wajizatiti tushinde. Klasi ile kwenye mechi za kawaida, lakini Simba na Yanga ina mambo yao na ndio maana wakaitwa watani wa nini? Watani wa jadi, wana mipango yao. Hivi leo usiku uwanja unalindwa huku na kule. Yaani upande wa Yanga kule wanalinda, upande wa Simba wanalinda. Maana yake nini? Watu wote wanahitaji ushindi. Kama isingekuwa kwamba hao jamaa ni watani wa jadi, huwezi ukalinda uwanja. Uwanja unafanya kitu gani? Lakini watu wanalinda mpaka asubuhi. Na mimi nikiongezeka. Kwa hiyo leo tuna shughuli pevu. Leo tunahitaji leo kazi ipo.
Na wewe ukiongezeka.
Lakini mpaka tupate ushindi siku ya kesho. Zaidi ya hapo haitawezekana. Mara 6. Kwanza nitapitia njia gani? Mungu atusaidie kwa kweli.
Mara ya tano mfululizo unasema kinachowafelisha sio quality bali ni nje ya uwanja. Unadhani wenzenu wanafanya nini ambacho nyewe mmeshindwa kukifanya nje ya uwanja?
Ndio hicho viongozi wajue wao wanafanya nini. Yaani wao ndio wangamue kwamba da, hawa jamaa wanatuzidi wapi? Kwa sababu kuna saa Yanga tunawazidi vizuri tu. Hata kama juzi. Wewe wezekani eti goli la pili, goli la pili la kwanza ile. Wewe Pacome alikuwa na mpira. Msubirie, wewe unamkimbilia unamvaa wa. Marifari anakuwa anaweka penalty, ndio penalty ikatokea ile. Sasa kuna haja gani? Kwa hiyo kesho angedaka Tanzania 1 kesho. Kwanza yule hajazoeleka na itakuwa mgeni kwa watu wa Yanga. Na watu wa Yanga ukimuona tu na watashangaa. Kushangaa ndo tunashinda. Ndio vitu kama hivyo.
Hauoni kama mkimpa nafasi Yakubu mtakuwa mnamtengenezea pressure kubwa kuelekea kwenye mechi kubwa ambao ndo mnampa nafasi ya kwamba adake?
Kacheza Chani rafiki yangu. Chani mashindano makubwa yale. Alafu mechi zote tumeshinda hizo ngapi, karibu 3. Akiwa yuko huko golini. Kwa hiyo yule tungempa mechi ile. Kama mimi na wasiwasi naye, mimi na wasiwasi naye tu. Na maana zangu ndio maana sana wasiwasi naye. Mimi na maana zangu. Mimi nakwambia kweli. Wewe utaenda kumguka Pacome yuko mbali unamkimbilia wa nini? Tena spidi kweli kweli. Na Pacome pale angesema mpisha, angempisha na yule mkokota angepita angeenda kufunga. Maana yake nini? Anatafuta penalty. Kwa hiyo sisi kesho hatuhitaji excuse, si maelezo maelezo si nini. Kesho tunahitaji Simba ishinde. Full stop.
Nikuvishe viatu vya kocha Fadlu Davids. Kikosi chenu hichi hapo, maagizo mapya ya kutosha. Naomba unipangie kikosi cha hapo kesho kama wewe ndo kocha Fadlu Davids. Tumalizie hapo.
Mimi kwa ujumla kama kesho, mimi kwa Tanzania 1 angeanza, alafu huku ningempeleka Kapombe, huku ningempeleka Kamara.
Nabi Kamara.
Sio umeelewa mpaka hapo? Umeona bana? Hapa ningempeleka Charabu. Hapa juu Rushan. Umeona? Namba 6 pale juu. Kama kawaida ningemweka Kagoma. Umeona bana? Nilikuwa nafikiria si niweke Dabo. Sasa kwa kumzuia Pacome, unajua Pacome naye ana speed. Kwa hiyo pale naweza si niweke Dabo. Unaweza nikaamua, umeona, nikaua beki ya huku. Nikamwambia bana wewe nani Kamara. Nabi Kamara njoo, yani pale juu wao wawili. Kwa yeye na naua winga moja. Si umeelewa? Alafu yule mtoto kutoka na Mungu acheze namba 3. Si umeelewa? Kuzuia ile pressure na ile kasi ya ule bwana. Ule bwana anakimbia bwana.
Namzungumzia Morris.
Nani? Huyu nani? Huyu beki. Simehamisha namba. Nabi Kamara nampandisha anacheza namba 6. Si umeelewa? Alafu beki toka na Mungu Mligo, sio na Mligo acheze namba 3.
Anthony Mligo.
Ya, umeelewa? Alafu Jean Charles huwa anamcheza namba 8. 9 namweka Mukwala, mtu wa magoli. Alafu winga huko nampeleka Mpanzu. 10 nampeleka captain wa Bafana Bafana. Kwa sababu winga huko si nimeua. Si mpaka half time hapo magoli. Yaani mwalimu wa Simba nina wasiwasi. Anaweza kafukuzwa Simba mapema kwa sababu kutopanga kikosi. Hicho kikosi ninachokuambia mpaka half time Yanga kala 2.
Yaani unamaanisha kwamba kikosi cha Simba ni bora, lakini kitakachomponza mwalimu ni upangaji.
Upangaji, atapanga watu ambao sio ndio kitakachomgharimu yule. Kwa sababu ukiangalia nilivyokuambia hivi, hawa watu wawili hapa juu, hawa viungo hawa. Pacome apiti. Huyu si atagonga. Yule kama atatembea na mpira. Kama anatembea na mpira, huyu atagonga miguu. Si umeelewa? Jana Chaza yuko namba 8 anapeleka mguu kwa Mpanzu, striker refu kuliko wote, anatumbukiza pale.
Mukwa.
Si umeelewa mpaka hapo?
Imeisha hiyo.
Baada hapo half time Simba anaongoza goli 2. Sikiza kwa makini hapo. Mpaka half time hapo namtoa kiungo mmoja namuingiza Kibu Denis. Umeona kazi hiyo? Alafu baadaye sasa nikiona nimechanganyikiwa vizuri, namtoa Mukwala namuingiza mwalimu.
Ukichanganyikiwa
Nikiona nimechanganyikiwa sana sana, yaani inakuwa mbaya, namtoa beki namba 2, alafu namuingiza yule tuliyemzoea. Ah, hii Simba hii. Chasambi. Hiyo dakika 88 hiyo. Sio unanielewa mpaka hapo?
Nakuelewa.
Jana Cheza hiyo dakika 89 faulu. Ukuta wanaweka pale kina Koplo wanaweka ukuta pale. Inapelekwa kule waya. Mbona Simba ya ushindi tu? Ndio maana nakwambia mimi Simba hata ukinipa mimi leo ile nachukua ubingwa. Mapema tuna Yanga nakufa. Upangaji. Kesho utashangaa muda anaanza.
Una imani na Budo?
Mimi nakwambia muda utashangaa anaanza kesho, mimi nakwambia.
Una imani na Budo?
Mimi nakueleza, mimi ndio timu yangu hiyo. Na mimi leo nitamsendia kwenye message. Chezesha timu hii.
Kocha.
Chezesha timu hii ushindi. Hilo mapema tu. Beki ya kina Shabalala ina uwezo kuwazuia, nakwambia mimi. Yaani umzuie Mpanzu, umzuie Ahoua, umzuie Mwalimu, umzuie Mukwala, umzuie Kamara. Hiyo itakuwa sio timu basi hiyo. Kwa haraka haraka, kwa sababu Yanga ya kutisha ilikuwa ya Aucho. Hapa una Aucho, hapa juu una Chama, hapa katikati una Ziki. Hiyo utakufa tu kwa Yanga lazima. Kwa sababu huyu anachofanya Aucho, yeye ile mipira anatawanya. Chama ana stop. Aziki anapigia pale pale alipo. Kwa hiyo mimi nafasi naipa Simba kubwa kesho kushinda. Mwenye chochote kile aweke. Simba anashinda kesho.
Nafasi unampa kubwa Simba.
Nakwambia Simba nampa nafasi. Sasa mwalimu labda kwenye kufeli kwenye kupanga tu. Hapo jue, hapo benchi ujue kama yuko benchi kipa. Kama yuko kwanza Yanga ukimwona tu kubwa anachanganyikiwa. Ah, wameweka kubwa. Ile kusema tu ndio hivyo tayari wameenda na maji.
Imeisha hiyo.
Kwa Simba wenyewe washindwe tu wenyewe, timu imeenea. Juu unamwekea watu wawili, Kagoma na yule mwenzake. Hatembei Aucho wala nani. Sasa cha ajabu kesho utaona tena vitu vya ajabu.
Mchungaji, maliza chochote ambacho sijakuuliza kuelekea mchezo wa kesho, akina mambo ambayo yanaendelea upande wa Simba.
Kwa jumla ni kwamba hivi wana Simba kesho waje kwa wingi. Ushindi upo. Ushindi upo. Mwalimu tutamlazimisha achezeshe tunavyotaka sisi. Kwa sababu mechi hiyo haimuhusu kwanza, mechi yetu si washabiki. Kwa sababu sisi tuna historia zetu. Yeye ataondoka atatuachia msala huko. Yaani hiyo mechi inatuhusu sisi. Huo msala wa kwetu sisi. Unajua kesho hujajua. Kesho Simba endapo atashinda ile ile. Kwanza itakuwa tayari tumetengeneza vitu hivi.
Viwili.
Kombe la kwanza. Simeelewa kombe la kwanza. Pili tumemfunga mtani. Tumeanza mambo mapya. Uongozi umekuja mpya, umeanza na mambo mapya. Simba amechukua ubingwa na Yanga amefungwa. Vitu vitatu kwa wakati huu.
Kwa wakati mmoja.
Na ukiangalia jezi Simba Makundi ametengeneza jezi bora. Yaani unaona kila kitu, tamasha bora la Simba, kila kitu kikikaa kwenye mstari. Sasa Yanga mwanangu utashangaa tu dakika 88. Dakika 90. Utashangaa tena mzinze huyo hapo. Sasa yaani ndio vitu ambavyo mimi nakwambia mimi hivyo.
Mapema sana.
Kwa hiyo leo bwana nimeongea kwa uchungu kabisa kabisa kesho.
Hilo ndio tatizo.
Hilo ndio shida hiyo. Na Pacome ukiweka mtu mmoja, Pacome yule ukimvuta fulana anaruka kiunzi huyo unamshangaa anaenda. Sumu ile anaruka kama aendi. Yaani yule anatembea kama, yaani Pacome akikimbia unaweza kusema kasimama. Ndio anaondoka hivyo juu. Ndio anaondoka hivyo, mnamshika yeye anaenda, mnamshika yeye anaenda. Kwa hiyo kesho ukimwekea watu wawili hawezi kutembea. Na asipofanya hivyo atatusumbua tu yule bwana. Nimeona mechi ya Rwanda, goli mbili zile kafunga goli yeye, lile kampa mtu pasi. Nimeona mechi ya juzi alivyokuwa anasumbua. Kwa hiyo yule ndo kikwazo. Kwa sababu yule alikuwa anasaidia na Aucho. Aucho akipata mpira anamsakizia huko. Sasa leo hayupo, kwani tunashindwaje kufunga Yanga? Kwa hiyo leo nimetoa mpaka kodi zote. Kwa hiyo kesho tuko sisi wenyewe tushindwe tu kuchukua ubingwa kwa mara ya kwanza.
Asante mchungaji.
Mungu akubariki sana na Mtanange, Mungu aibariki. Na baada ya mechi Mungu asaidie, nikija nikizungumza na wewe, tuzungumze tu tumeshinda.
Sawa mchungaji, kila laheri.
Yes. Haya, asante. Mungu awabariki sana.
Haya.
Haya.